Dhambi zako chukua mediali.
Semaji.
Bwana ni afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe anaendelea kupiga supu hapo Jangwani hapa.
Hili ndio
Wenye viti wa wasemaji Afrika.
Hili
Jamani asipaliwe.
supu tumegundua inawauma. Sasa tunawaambia supu tunayo na tunatamba nayo. Na tunatamba nayo. Supu tunayo
Na tunatamba nalo.
Leta vitu.
Nani nalo na tunatamba nalo.
Tena
Supu tunalo na tunatamba nalo.
Unajisikiaje semaji kunywa supu hii ikiwa sold out ya tiketi mmeshaitangaza jana?
Kula baba, kula baba. Kula kesho una kazi kubwa ya kuwakera.
Kula kula mheshimiwa.
Dhambi zako chukua mediali.
Unasemaje?
Dhambi zako nachukua mimi.
Unakunywa supu leo hii, supu mdomoe ikiwa tiketi ziko sold out.
Dhambi zako nachukua mimi.
Na sio sold out, sold out ya ukweli.
Ndio hii.
Hakuna ulanguzi. Tumeuza tiketi zote kwa mtu mmoja mmoja na wananchi kesho wako tayari kwenda kuijaza Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Leo tumeshiba, kesho tunaenda kusherehekea Benjamin Mkapa.
Kuna mashabiki, kuna wananchi na mashabiki ambao
Mwache
Bwana ni semaji la klabu ya soka ya Yanga huyo akiwa anaendelea kupiga supu hapo na kuchagiza mawili matatu. Ali Shabani Kamwe bwana, kuelekea wiki ya mwananchi hapo kesho, akiwalisha wananchi namna hiyo bwana.
Wako pale makao makuu pale nje hawajapata tiketi na wanalalamika kwamba tiketi zimeisha na wao wametoka mbali. Wewe kama msemaji hili unalizungumziaje?
Kwanza niwape pole wote ambao wamekosa tiketi siku ya leo, lakini la pili, hili ni somo ambalo inabidi tuliimbe sana kwenye mpira wetu. Tiketi zinapotangazwa watu wajitahidi mapema kununua tiketi, mapema sana. Tiketi ikitangazwa leo hauna sababu ya wewe kusubiri mpaka siku ya mwisho, siku mbili kabla ununue tiketi. Kwa hiyo niwape pole wanachama wote ambao wamekosa tiketi, lakini nawaomba kutokea leo wajifunze. Wakati mwingine tiketi zikitangazwa wanunue mapema, tuje tuisupport timu yetu. Mwaka huu tumeweka heshima ya Young Africans. Tumenunua tiketi zote zimekwisha, na naamini mechi ijayo wana Yanga watajifunza vile vile kwamba nabii tiketi zinunuliwe mapema, watu waende wakapate burudani. Bana, unaniongelesha, unanichelewesha.
Tegemea leo. Kidogo.
Tulitegemea leo kwa sababu mtani wako leo ana shughuli, tulitegemea Yanga mngefika.
Yale kidogo. Ngoja yale kidogo itapoa.
Nini na supu leo? Hili lina maana gani?
Chota baba chota.
Hakuna timu.
Mwache yale kidogo jamani. Mike jamani. Wala. Semaji wetu
Yani hawa
Supu inaingia na tamu inaimba.
sasa hawa wana Yanga tuliwaambia
Jamani kimya. Semaji linaongea.
sisi ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Kabisa.
Sisi Yanga ndiyo mamlaka ya kero duniani.
Nakubali.
Tukiamua kumkera mtu tunamkera mwanzo mpaka mwisho.
Kabisa.
Supu asili yake tulitoa kumshona mai wetu goli ngapi? Tukaya tukanywa supu.
Kabisa.
Wiki hii mai wetu ametuimbaimba sana, akatusema sema sana kuhusu supu. Sisi kama watu wazima tumegundua huyu shida sio supu, huyu shida kamisi mtu wake. Kwa tumwambie mai wetu tarehe 8 sio mbali, awe tayari.
Lakini Ali tulitegemea hapa mashabiki wa Simba wangekuwa kipaumbele katika kuwapa supu, lakini mmewakimbiza.
Wamekuja na tumewatimua.
Kwa nini sasa?
Supu ya leo wanakunywa harufu tu.
Ni jirani yenu yule.
Haiwezekani wanakuwa na viherehere kwenye supu zetu. Wakishashiba wanarudi Instagram kusema. Sasa leo wamekunywa harufu hapa, hawajanusa hata kidogo.
Mwache yale kidogo, mwache yale kidogo. Ang'ate kidogo jamani, mwache ang'ate kidogo. Kula, huyu kakimbia kilomita nyingi.
Leo wananchi kuna baadhi wamekosa tiketi. Kesho vipi kuhusu kuwahi uwanjani?
Leo kuna shughuli ya kufagia uwanja inaendelea pale. Niwaombe mashabiki wanachama wa Yanga, tukio lao hawa makolo litaisha usiku. Niwaombe mashabiki wa Yanga, Saa 8 kamili usiku tukutane Benjamin Mkapa.
Yako sheria.
Najua hawa watu sio watu wazuri.
Imeisha.
Kwa lazima kabla hawajakuja wachezaji wetu tutangulie sisi wananchi. Tukatoe chunusi, harara, UTI, kaswende ambazo wameziacha pale. Tutoe zote ili asubuhi kesho inshallah timu ikifika ikute uwanja una amani. Kwa hiyo leo saa 8 usiku wapi?
Kwa Mkapa.
Maisha.
Imeisha.
Kutoa uchawi cha kwangu hicho.
Ah,
Nyama hujaweka ali.
Kama
Ah, taratibu taratibu taratibu.
Kamera hapa.
Majuzi hapa ulitikisa wananchi kwa kutaka kushuka jukwani. Umeona vibe la wananchi, utashuka jukwani kweli?
Shehe, yani wewe unachanganya pilau na miogo. Ndio unachokifanya wewe. Tupo na pilau mezani, analeta miogo. Sisi tunapata raha hapa shehe. Wewe una maswali gani?
Maswali gani haya?
Kwanza
Mpe nyama kwanza apate nguvu ya kusema.
Kula kidogo. Bana, waandishi nashukuru, tuachieni tunywe supu sasa. Mazungumzo tayari.